Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia raia wawili wa Uholanzi wakiwa wanataka kusafirisha wanyama aina ya tumbili 61 kwenda nchi ya Armenia.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema wanyama hao walikuwa wakisafirishwa kwa kutumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro ambapo wamehifadhiwa katika masanduku 6 ya mbao wakiwa hai. Mwandishi wetu Sauda Shimbo na taarifa kamili.
Na moja katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA wakiwa wanasafirishwa kwenda nchini Armenia wakiwa hai, kunafuatia taarifa za raia wema zilizotolewa kwa jeshi la polisi. Akizungumzia kukamatwa kwa raia wawili wa Uholanzi ambao walikuwa wakisafirisha wanyama hao, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema wanyama hao walikuwa wasafirishwa kwa kutumia ndege binafsi kutoka kampuni ya Arusha Flight Limited wakiwa katika maboksi 6. Kamanda Mutafungwa amewataja waliokamatwa kuwa ni Artemi Vardanian na Edward Vardanian ambao walikuwa na hati za kusafiria
Na wameshikiliwa hapo kituoni pamoja na hao watuhumiwa. Jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu maofisa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii tunafanya uchunguzi wa pamoja ili kujua uhalali wa zile nyaraka na taratibu nzima walizotumia watu wao katika kuwasafirisha hao wanyama.
Kamanda huyo pia akazungumzia eneo ambalo tumbili hao walipatikana.
Zinaonyesha kwamba wamepatikana katika mpakani kati ya mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, na walikuwa wanasafirishwa, walikuwa wako mbioni kusafirishwa kwenda nchi ya Armenia, na wameweza kukamatwa katika uwanja huu wa ndege upande wa mizigo, yani cargo, wakati wao katika taratibu za kusafirishwa kwenye ndege, basi ndio taarifa zikafika kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hatimaye watu wakaweza kukamatwa.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, uchunguzi unaendelea na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaobainika kushiriki katika usafirishaji wa wanyama hao. Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.